Kwa majina naitwa Sia Barusha, ni mkazi wa Mchangani, kata ya Senga, mkoa wa Geita. Mimi na ugonjwa ambao kalianza kaupele kamoja tu. Aka kaupele kwa kanawasha, nikikakuna asubuhi unakuta tumeongezeka tuingine kila siku, yani baada ya masaa kazidi kuzaliana, na ukawa unawasha ukikuna tu unazidi kuzaliana kila masaa. Huu ugonjwa ukatupeleka tukauza mashamba, tukawa na mashamba, tukawa na poroti tukauza, mifugo za nyumbani zote tukauza, tukaenda kwa waganga kutibisha, lakini imeshindikana. Tukaenda hospitali la penyewe imeshindikana. Ambapo hatujafika ni hospitali ya Dar ya Muhimbili. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania mnisaidie, mnichangie kiasi cha pesa ili nifike Muhimbili nikapate matibabu na mimi nipone, nitimize ndoto zangu, maana nina ndoto kubwa sana. Mimi na umri wa miaka 17. Ugonjwa ulinianza nikiwa na miaka 3. Kwa hiyo hivi sasa na miaka 13 ugonjwa umeniathiri sana, maana shuleni nilikuwa na maendeleo mazuri tu, ila ugonjwa ulipozidi nikaachia. Na huu ugonjwa unakuwa unatoa usaha, yaani kwa muda tu unashtukia umemwaga usaha, na ukinyenyuka, kwa mfano ukiwa umelala, ukiamka asubuhi, ukisimama ile mishipa zijinyoshe, unatoa damu, yani unapasuka damu, unakuwa unatoa damu nyingi mpaka naishiwa damu mwilini, na ndio maana mikono zangu unaziona sasa hivi ni mieupe. Kwa nilikuwa naomba Watanzania mnaonisikiliza na kunitazama, nilikuwa naomba msaada. Nilikuwa naomba hata kwa mawaziri, Rais Samia Suluhu Hassan, nilikuwa naomba unisaidie na mimi nipone, niwe kama wengine. Maana nyumbani huko nakoishi mtaani ni tofauti na wengine.